Tarehe 21 mwezi huu itakuwa siku ya kukumbukwa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Tawi Kuu la Mwanza. Kitakachofanya siku hii iwe ya kukumbukwa ni tukio linalofanyika mara moja ya kila mwaka la mahafali, na mahafali ya awamu hii ni ya 27. Maandalizi ya chuo hiki kuelekea mahafali hayo yanaendelea, na hapa ofisi ya afisa mahusiano katika chuo hiki inaeleza hali ya maandalizi hayo ilipofikia kwa sasa.
Siku tatu zijazo tutakwenda kusherekea mahafali ya 27 ya SAUT. Kwa ujumla naweza nikasema maandalizi yanaendelea vizuri na mwaka huu tutakuwa na wahitimu takriban 3700, na kutokana na wingi huo wa wahitimu maandalizi yanaendelea vizuri, na kwenye upande wa kuandaa jukwaa na sehemu ambapo wageni watakaa na wahitimu, tutaanza kuandaa leo jioni. Na hii ni kutokana na kwamba sasa hivi tuko kipindi cha mvua, kwa hiyo ni vyema tukaandaa mapema kwa ajili ya kuepuka changamoto nyingine zinazoweza kujitokeza. Mambo mengine ambayo tunaendelea nayo ni katika maandalizi ya kuandaa vitabu vya mahafali, wageni walishaalikwa tayari pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo kwa ujumla maandalizi yanaendelea vizuri na wahitimu wataanza kuchukua majoho kesho. Kama tulivyotoa tangazo awali, wataanza kuchukua majoho kesho kwa ajili ya maandalizi ya kwao binafsi, lakini pia tutakuwa nao na zoezi la rehearsal siku ya Ijumaa kwa ajili ya zile taratibu au majaribio ya siku ya sherehe za mahafali. Kwenye swala la mgeni rasmi, mwaka huu tutakuwa tuna mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na tumeona mwaka huu tuwe na mwenyeji, maana miaka mingine tumekuwa na maaskofu wakuu. Mwaka jana tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, lakini mwaka huu tukasema tuwe na mwenyeji wetu ambaye ni mkuu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda. Na kwenye swala la ushiriki kwa ujumla, mahafali yetu tunakuwa na washiriki ambao ni taasisi ambao tunafanya nazo kazi, ambao tumewaalika taasisi 180 au wageni 180 tofauti na wageni wa chuo au tunasema wageni wanaotokea nje ya chuo, wageni 180 ambao ni taasisi za elimu ya juu, taasisi ambazo tunafanya nazo kazi kama wasimamizi wa ubora, taasisi ambazo tunazofanya kazi kama mabenki na taasisi nyingine ambazo ziko hapa Mwanza. Kwa hiyo tofauti na hao tumealika pia majirani zetu, taasisi ambazo ni majirani wa hapa, wanafunzi wa shule za sekondari hizi ambazo ziko jirani hapa na taasisi nyingine na serikali kwa ujumla. Na ukiangalia kwamba kwa kuwa tutakuwa tuna wanafunzi wanaohitimu 3750 hivi, kwa hiyo kwa ujumla mahafali tutakuwa na jumla ya watu takriban 8,000, kwa sababu tunaamini kwamba tutakapokuwa na muhitimu tunategemea kwamba atakuja na mgeni, aidha ni mzazi mmoja au wawili. Kwa hiyo tukakadiria kwamba akija muhitimu mmoja tunakadiria awe na mgeni mmoja. Kwa hiyo tumekwenda kwa idadi ya wageni 8,000. Mahafali kwa ujumla, mahafali ni tukio la kitaaluma. Ninaposema ni tukio la kitaaluma kwa sababu pia linakuwa lina sheria zake zinazoliongoza kama tukio la kitaaluma, na kama mmeshawahi kufuatilia mahafali ya kwetu au mahafali ya chuo kingine, huwa pale mwanzoni kabisa kama mahafali hayajaanza kunakuwa kuna sheria maalum ambayo inasomwa ya kukipa mamlaka chuo ya kutunuku hizi shahada mbalimbali. Na kunakuwa pia na kipengele ambacho kinampa nafasi mkuu wa chuo kuunda ule mkusanyiko kuwa ni sehemu ya mahafali ya kitaaluma. Kwa hiyo katika mahafali ya kitaaluma tunakuwa hatuna programu nyingine za kijamii hapo katikati. Huwa inakuwa ni kitaaluma tu. Kwa hiyo pale tulikuwa tunaongozwa tu na brass band katika kutuongoza kwenye wimbo wa taifa, kutuongoza katika maandamano. Ndio maana tunakuwa hatuna Pia tuna speech au tuna hotuba mbalimbali kutoka kwa watu wengine tofauti na hotuba ya mkuu wa chuo, hotuba ya makamu mkuu wa chuo pamoja na hotuba ya mgeni rasmi. Na tukienda mbali zaidi tutakuwa pia na hotuba ya mwenyekiti wa baraza la chuo. Kwa hiyo kunakuwa kuna hotuba nne tu. Tunakuwa hatuna hotuba nyingi kwa sababu ni tukio la kitaaluma. Na kwenye upande wa wazazi kama nilivyosema hapo awali, wazazi pia tunawaalika kwa sababu tunapoalika wanafunzi, mzazi pia anakaribishwa. Ndio maana ukiangalia tangazo ambalo tumelitoa kwa umma kupitia mitandao yetu ya kijamii, tovuti ya chuo, magazeti, tumetoa tangazo kwamba mkuu wa chuo anaalika umma, anawaalika wanafunzi lakini pia anaalika umma katika mahafali haya. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo tunawashirikisha wazazi au tunaishirikisha jamii katika kushiriki katika mahafali haya, waje waone namna gani tunaandaa wanataaluma, kwamba watu tuliwapokea wakiwa na maarifa fulani huko walipotoka kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo wanapokuja hapa kusomea utaalamu katika fani mbalimbali, wanapohitimu tunapata nafasi pia wazazi nao washiriki kuwaona vijana wao au wageni wengine kuona namna vijana wanahitimu katika zile fani ambazo wamesomea, aidha ni fani za ubobevu zaidi au hizi fani za kawaida, waweze kuona pia kupata hiyo nafasi labda ya kuwatumia au vijana au wale vijana kupata fursa kutoka kwa watu hawa wengine au wazazi ambao wanatoka katika sekta mbalimbali. Na mahafali ya mwaka huu tutakuwa tuna wahitimu wa shahada za uzamivu wanne. Watatu wanahitimu shahada ya uzamivu ya uandishi wa habari na wanne wote wanahitimu shahada ya uandishi wa habari. Watatu kutoka hapa main campus na mmoja kutoka SAUT campus ya Dar es Salaam, ambaye huyo naye ni balozi wa Tanzania nchini Uswisi au balozi wa Tanzania kule Umoja wa Mataifa. Anaitwa Hoistem. Huyo ni alumni mzuri wa SAUT kwa sababu alisoma bachelor degree, akasoma master's degree, sasa amemaliza au anahitimu shahada ya uzamivu huyu balozi. Kwa hiyo haya ni mafanikio pia ambayo tunayatangaza kwa umma kwa kuweza kuhitimisha au wahitimu wanne kwa pamoja kuhitimu shahada ya uzamivu katika uandishi wa habari. Mahafali siku zote yanafanana. Kinachotofautiana pale ni ubora tu wa namna ya kuandaa. Kwa mfano mwaka huu kwenye kuhitimisha hao au wanaohitimu shahada za uzamivu, kuna utaratibu ambao tutakuwa tumeufanya wa namna watakavyosindikizwa na wale supervisors wao. Kwa hiyo ni tofauti na miaka mingine. Kunakuwa kuna supervisors ambao tunamuita ni external supervisor na yule internal supervisor. Kwa hiyo wao kwa namna moja au nyingine kuna namna ambao watawasindikiza hawa wahitimu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kitofauti au cha kipekee ambacho tutategemea kuwa nacho. Lakini vingine vyote huwa vinafanana. Huwa tunaga mabadiliko kwamba mwaka huu tutakuwa na mabadiliko makubwa sana kuhusu kitu fulani, hapana. Kwa hiyo mambo ni yale yale, lakini sababu kwenye utofauti ni hapo tu kwenye wale wahitimu wa shahada za uzamivu au PhD watakapokuwa wanakwenda kutunukiwa shahada zao.